Kule Canada, kidume mmoja raia wa Canada amejibadili jinsia katika karatasi za fomu za kukatia bima ya gari lake baada ya kuona bima ya gari kwa wamiliki wa magari wanawake ni ndogo kwa 100% dhidi ya ile wanayotozwa wanaume. Njemba huyo ambaye ilibidi aende mpaka ofisi ya msajili wa vizazi na vifo ili kubadili jinsia yake alifanya hivyo baada ya kutakiwa alipe shilingi milioni 11 za Kitanzania kama bima ya gari lake jipya ambalo amelinunua hivi karibuni. Wakati akishangazwa na ukubwa wa kodi hiyo, mhudumu mwanamke wa bima alimwambia ungekuwa mwanamke ungelipia shilingi milioni 1,050,000 tu. Jambo hilo likaizindua akili ya njemba huyo ambaye mara moja aliwasiliana na ofisi ya vizazi na vifo kupitia wakili wake na kubadilisha jinsia yake, ila katika hati tu, na alipofanikiwa kufanya hivyo akalipia gari hilo shilingi milioni 1,050,000. Lakini kule London, mwanamke mmoja raia wa Uingereza aliomba kuvunjwa kwa ndoa yake na mumewe mahakamani. Amekataliwa ombi lake baada ya jaji kumwambia kwamba kutofurahia maisha ya ndoa baina ya wanandoa hao sio sababu ya mmoja wao kudai talaka, huku akimsisitizia kwamba akomae tu na ndoa yake. Tin Owens, mwanamke mwenye umri wa miaka 68, alifungua shauri la madai ya talaka mahakamani akiomba mahakama itengue ndoa yake na mumewe Hugh Owens mwenye umri wa miaka 80 kwa sababu maisha yao ya sasa si ya furaha tena. Tin aliyeishi katika ndoa na mumewe Hugh kwa miaka 40 aliorodhesha mambo kadhaa yanayomfanya aone maisha baina yake na mumewe aliyezaa naye watoto wawili si ya furaha tena, ikiwemo suala la mumewe kuchukua muda mwingi akifanya kazi kuliko kukaa naye na kumbusu huku akimuita darling. Baada ya kusikiliza hoja zote za Tin, jaji aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo alimuuliza Tin kama ndoa kati yake na mumewe ilikuwa ni ya kidini au ya serikali. Tin alipojibu kwamba ilikuwa ni ya kidini, jaji alimweleza basi kutokuwa na furaha katika ndoa hiyo si sababu ya yeye kudai talaka, kwa sababu kiapo cha ndoa yao kinasema wataishi pamoja na kuvumiliana kwa shida na raha, na kwamba kukosa furaha ni moja ya shida za ndoa hiyo, hivyo avumilie na kumtaka asepe mahakamani. Bibi analalamika mwamba muda mwingi anafanya kazi, hambusu tena na vile vile hamuiti darling kama mwanzo. Shindwa kuelewa. Mwanzoni pale maua yataletwa kila siku, chocolate zitaletwa kila siku, mitoko kila siku. Baby darling, yani nabadilishwa leo sweetie, jioni darling, kesho honey, kesho kutwa baby. Miaka 6 ya ndoa sasa. Mama Sikitu uko wapi? Mie tena mama Sikitu. Sio darling. Kwani mtoto wetu anaitwa nani? Sikitu sasa. Nikuiteje? Mama Sikitu. Ni saa 2:05, yaenda kuwa na dakika 6. Nina imani haya ninayokuja kuyasema msikilizaji yameshawahi watokea watu wengi, hata wewe huenda limekwisha kutokea. Na ni ukweli usiopingika kwamba ukibadilisha mstari uliokuwa umepanga foleni, kuna wakati mwingine tunaenda sehemu na kuta foleni ni kubwa, basi unakaa katika mstari, unaona foleni haitembei kabisa, afu ukichungulia mstari wa pili, unaona mstari unaenda. Kwa wale ambao wanasafiri labda tuseme huko airport, mistari iko miwili pale, naenda kuhudumiwa mbele, unaona mstari wenu hautembei kabisa. Unasema bwana, ngoja nichepuke niingie mstari wa pili. Ila umehama tu, unaona mstari uliotoka unaanza kutembea haraka haraka. Sasa una hofu kwamba ukirudi wananchi watakukoromea, kwa hiyo unaamua ukomae, lakini moyoni unanungunika kwelikweli. Au ukiwa unamtumia mkeo au mumeo message na unataka iende haraka ili akujibu, unaona message zinagoma kabisa kwenda, yani kama mtandao vile uko chini, mpaka unaipiga piga simu ili message iende, lakini wapi. Sasa maajabu, kosea kutuma message ya mpenzio alafu kimakosa mtumie mumeo au mkeo message ya Irembi bwana, inaenda faster na tumshale kwamba message imepokelewa na inasomwa unatokea. Hapo ndipo utakaokumbuka ule wimbo mbinguni kuna makao mazuri. Ukiwa umekaa sebuleni umetulia, unaangalia tamthilia au taarifa ya habari, wala simu yako haiti. Ingia kuoga sasa. Ile umepaka sabuni kichwani na usoni, simu hiyo ipo hewani tena inaita kwa fujo kwelikweli. Au ukiwa umekaa ofisini kwako unafanya kazi zako taratibu, wala bosi wako hana shughuli na wewe. Sasa koroga kahawa yako kikombe kimoja, ilo unanyanyua kikombe tu, bosi wako anakupigia simu na kuita ofisini kwake, huko atakuchelewesha wewe mpaka wakati unarudi ofisini kahawa ishapoa. Wapo wale waliokaa kituoni muda mrefu kusubiri usafiri bila ya mafanikio na kukata tamaa, hivyo kuamua kutembea kwa miguu. Ila umefika mbele kidogo, unapitwa na pickup na nyuma unaona abiria wenzako waliokuwa nao kituoni wamepewa lifti, wanakupita. Unatamani kumuita dereva, lakini unashtuka kwamba hata jina umjui. Wewe mwenzangu, lipi limekukuta?